Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, au tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vina indicate au vinatuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize amezidi kufanya vizuri kimataifa. Nazungumzia ngoma yake ya Single Again ndo kwanza inazidi kushika hatamu, au tunaweza kusema kwamba inazidi kupamba moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana. Konde na ngoma yake hiyo ya Single Again inazidi kukimbiza huko mitandaoni, lakini pia vile vile na inaonekana kabisa kwamba watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti duniani wamevutiwa sana na ngoma hiyo ya Single Again. Hapa Tanzania bado watu of course wana roll nayo kama kawaida, lakini sio tu Tanzania, ni mpaka nje huko napo still bado ngoma hiyo inafanya poa. Juzi tu hapa bwana nilikuletea update kuhusiana na the way ambavyo ngoma hii imepata streams nyingi zaidi kuliko ngoma yoyote ile katika historia ya mziki wa Bongo Flava. Nilikuletea hiyo habari kwamba ngoma ya Single Again bwana imepata views wengi kuliko ngoma yoyote ile katika historia ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini sio kwamba labda ukadhania labda baada ya pale itadumaa au streams zitashuka au vipi au zitaganda pale pale. Hapana, ni kwamba ngoma hiyo inaendelea kupata streams nyingi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba mnamo tarehe 17 Agasti, ilikuwa mpaka mwishoni kabisa mwa mwezi huo kuingia mwezi wa 9. Umeona? Kuingia mwezi wa 9, nazungumzia mwezi Septemba. Ni kwamba ngoma ya Harmonize ya Single Again bwana ilikuwa inakimbiza ikiwa na ndo nyimbo namba 1 kwa kupata streams nyingi huko Spotify. Na hii ndo platform ambayo nilishakwambia kabisa kwamba hii ndio platform ambayo nilikwambia kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mbabe wa platform hiyo ya Spotify. Yani kwenye upande wa Spotify bwana Konde ndiye anakimbiza kupitiliza yani katika mtandao huo. Na hili swala bwana limejidhihirisha kwamba baada ya Harmonize kupiga views, kupiga streams nyingi zaidi kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. So nilikuletea top 10 ya wasanii ambao wamepata streams nyingi zaidi huko Spotify, ambapo nilikwambia kwamba Abigail Chams na nyimbo yake ya Nani alikamata namba 10 akiwa na streams 638,000. Nitasema Jay Melody ikiwa na streams 672,000. My Baby ikakamata namba 8 ya Diamond Platnumz ikiwa na streams 695,000. Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz ikiwa na streams 745,000 ikakamata namba 7. Utaniua ya Zuchu ikakamata namba 6 ikiwa na streams 789,000. Mahaba ya Alikiba ikiwa imekamata namba 5 ikiwa na streams milioni 1, na Jay Melody sawa nayo pia ikakamata namba 4 ikiwa na streams milioni 1. Yatapita ya Diamond Platnumz ikiwa na streams milioni 1.9 ikawa imekamata namba 3, na namba 2 ni Nobody ya Darasa na Bien Soul ikiwa na streams milioni 2.3. Alafu Single Again sasa umeona hii namba 2 Bien Soul pamoja na Darasa ilikuwa na streams milioni 2.3 ikakamata namba 2, streams milioni 2.3. Sasa angalia Single Again ilivyopiga gap kubwa la streams. Single Again imekamata namba 1 ikiwa na streams milioni 5.4. Umeona bwana, kutoka milioni 5 mpaka milioni 2, Bien Soul namba 2. Kwa mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Konde bwana amekimbiza mbali. Na sio tu upande huo wa Spotify, hata Audiomack pia ni balaa lile lile. Ngoma hiyo hiyo ya Single Again, Tomorrow ya Marioo ikawa imekamata namba 10 ikiwa na streams milioni 2.55. Alafu Falling ya Nandy ikakamata namba 9 ikiwa na streams milioni 2.58. Huu ni upande wa Audiomack. Sasa tumetoka Spotify, huku ni Audiomack. Haya, huko Audiomack bwana, Yatapita ya Diamond Platnumz ikapiga streams milioni 2.6. Utaniua ya Zuchu ikapiga streams milioni 2.8 Audiomack huku. Hiyo ilikuwa namba 7 Utaniua ya Zuchu. Namba 6 ni Nobody ya Darasa na Bien Soul ikawa imekamata namba 2 milioni 2.92. Alafu Amepotea ya Mbosso ikapiga streams milioni 2.9, hii ikakamata namba 5. Alafu Sugar Daddy ya Jux na G Nako ikawa na streams milioni 3.21. Na ngoma ya Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz ikiwa na streams milioni 3.25 ikakamata namba 3. Sawa ya Jay Melody ikapiga streams milioni 3.29 ikakamata namba 2. Namba 1 ni Single Again ya Harmonize ikiwa na streams milioni 7. Angalia, Sawa ikiwa ni namba 2 ya Jay Melody Ikiwa na streams milioni 3.29, alafu Single Again na streams milioni 7.7. Unaona hilo balaa eh? Kwa mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Konde bwana ashikiki kabisa kwenye hizi platforms za Audiomack na Spotify. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hilo balaa halijaishia hapo mzee. Ni mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, ukiwa huu hapa ni mwezi Oktoba, ngoma hiyo hiyo ya Single Again bado inafanya vizuri katika streaming platform, hususan tukizungumzia streaming platform ya hiyo ya Spotify bwana, huko ni kwamba ngoma hii bwana ina streams milioni 7 mpaka sasa hivi. Ilikuwa na streams milioni 5.4, lakini sasa hivi ina streams milioni 7 ikiwa ni mwezi Oktoba. Kwa hiyo streams ndo kwanza wanazidi kuongezeka, na hata Konde Gang wenyewe pia wame appreciate hili swala kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameposti wakaandika pale Single Again Konde Boy Harmonize ndio wimbo kutoka East Africa wenye streams nyingi zaidi, milioni 7 kwa mwaka huu hapa 2023 kwenye mtandao wa Spotify. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana balaa zito. Balaa ni zito, yani balaa liko pale pale. Yani huyo Harmonize sasa hivi bado anakimbiza huko Spotify, sio kawaida. Yani nadhani sasa hivi huko bwana watakuwa wazungu huko nadhani watakuwa wameshaelewa kabisa balaa ambalo Konde anafanya. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ngoma hii sio tu inafanya vizuri katika streaming platform, lakini katika challenge pia vile vile za TikTok huko ni kwamba ngoma hii bado inafanya poa sana, kwa sababu ukipita katika TikTok huko basi moja kwa moja utakutana na wale mainfluencer tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti wakiwa wanafanya challenge ya wimbo huo huo wa Single Again. Nikisema mainfluencer ni kama hapa Bongo tunavyoona hawa vijana ambao wako TikTok huko ambao wana trend bwana, ndo hivyo hivyo, the same thing applies hata huko nje pia kuna vijana kama hawa ambao wana trend vile vile, ambapo wenyewe nao pia wanafanya challenge za nyimbo tofauti tofauti za nchini kwao, lakini kwa jinsi hii ngoma imepenya mpaka nchini kwao na wanafanya challenge ya wimbo huo wa Single Again. Hapa nazungumzia moja kwa moja kutoka China, Korea, yani kule Asia ni kwamba China, Korea, Japani, ngoma ya Single Again imewafikia. Naelewa bwana China, Korea, Japani, kote huko ngoma ya Single Again imewafikia. So kuna bidada hapa ameonekana akiwa na enjoy wimbo wa Single Again, amefanya challenge video katika ukurasa wake wa TikTok na imeenda viral, na huyu dada bwana ni famous sana huko Korea huko na ni balaa zito kweli kweli. So hapa kuna page tofauti hapa, kuna page tofauti tofauti hapa Bongo zimeripoti kuhusiana na hilo, akiwa anamaanisha kwamba bwana you have been told, yani kwamba vile umeshaambiwa. Wanasema kwamba umeshaambiwa kwamba mshaambiwa kabisa msifananishe Single Again na ngonjera zenu, hamsikii. Haya sasa oneni mnavyoumbuka huku, atakaye mjua huyo dada anayemjua huyo dada ni nani na umaarufu wake unatokana na nini? Basi nitawapeni zawadi. Sasa huyu dada bwana ni influencer mkubwa sana huko nchini Asia, yani katika bara la Asia namaanisha ni mtu ambaye ni maarufu sana. Sasa kuonekana yeye akiwa anaimba wimbo wa Single Again bwana, imekuwa ni faraja kubwa sana kwa wadau ambao wanamsupport Harmonize hapa Bongo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.